Ngo mimba. Au nikusheke. Tena sasa.
Umeniita nashangaa umekaa kimya vipi? Au na leo mmoja tena kututusi?
Hapana Kambi. Wewe jua tu ukimwona kobe kainama ujue anatunga sheria.
Una maana gani?
Kambi, ni vizuri kwa kuwa unahitaji kujua. Lakini manangu ni moja tu. Siku zote hizo kwa vyote nilivyokuwa kufanyia Kambi, nilikuwa tu nataka niangalie ni mwanaume aina gani. Kambi, wewe ni special for me. Kambi, nakupenda. Najua hata unanipenda pia Kambi. Au nakosea?
Yaani nakupenda kutoka kwenye moyo. Nahofia kutendwa. Unajua nakupenda sana. Tena sana zaidi ya sana. Na uzuri wako nahisi wataja kukubeba, nahisi kama mimi unanidanganya.
Sikiza nikwambie, kikubwa ni uaminifu tu. Hebu angalia. Mimi mpaka kukufuata kukuambia yote haya. Kama ningekuwa sikupendi, singekuwa nishaachana na wewe toka mwanzo. Ni wanaume wengi sana nimekutana nao, lakini hawana sifa kama zako. Kambi, please naomba uniamini eti.
Kwa siamini kama umenikubalia.
Inatakiwa uamini.
Nakumbuka ile shavu lilinipiga.
Awafa kwa Mungu.
Hakika nakupenda sana.
Siku hizi unapendeza. Jua kutunza.
Ai, sio unanipendezesha.
Alafu leo wahi kurudi. Alafu baby usisahau niletee matunda. Ila kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani?
La kuhusu mdogo wangu.
Kafanyaje?
Nahisi kama ni mjamzito.
Mjamzito?
Kwa sababu kwa tunakunywa chai, nimeona anakimbia kwenda kutapika.
Ah, unajua ninawaza kwa sababu yule ni mwanafunzi. Sasa labda aliyempa ujauzito mnamfahamu.
Jamani mume wangu. Mimi na wewe hapa.
Basi kama una uhakika na hicho, hebu jaribu kukaa naye kwa sababu yule ni mdogo wako na ni mwanamke mwenzio, umuulize, atakwambia.
Okay, poa, basi wahi kazini.
Haya mkangu, acha, siwezi kusahau.
Ah, ila usisahau kile nilichokuambia. Ah, basi. Bye.
Haya.
Yaani wewe ni mzuri hadi wa sura. Wafi labda ni mzuri wa sura peke yake, kumbe hadi kitandani unayaweza mama. Alafu nimesahau kitu. Nataka kukupa zawadi yako, sema nilisahau kule ndani. Hebu fanya hivi basi nikupe zawadi yako. Ya basi ni huko. Shaba.
Ama kweli mjinga.
Toto umejaliwa wewe.
Huwezi mpatia point.
Mwaka huu utanitoa roho.
Kweli huyu ni mjinga.
Una mapenzi ya kitanga mtoto.
Laiti angejua nini ninachokitaka kwake, asingekuwa mpumbavu namna hii.
Mungu anipe nini tena hapa? Kama hivi. Hebu niangalie. Jamani, kama kamezaliwa hapo hapo. Mungu Baba.
Asante.
Asante kwa kushukuru baba. Miliga, nimeamini mwanamke ambaye unanifaa. Siamini kwa mapenzi ambayo umenipatia leo.
Usijali, ni wajibu wangu.
Nimeamini wajibu wako. Bye. Mungu anipe nini tena? Miliga, mimi sikuchosha. Naomba nikuache tu uende tu. Kwa sababu kule hapo nyumbani brother hayupo. Nazidi kuonana. Unajua kule Shimadege hayupo.
Ni kweli, lakini na yeye naomba usiwe unamtegemea kakako kila kitu, ushakuwa ujue.
Kichuchu. Mimi bana ndugu yangu nimekupata mpaka huku Mang'ula.
Ndio.
Na kama nilivyokueleza jana, hayo ndiyo yaliyotokea kwenye familia yenu Kichuchu. Sasa sijajua kwamba hivi sijui tunaondoka leo au labda wewe utakuja kwa muda wako wewe.
We bwana, naona tunaenda wote, maana kutoka hapa Mang'ula kwenda kuipata Ifakara ni kazi nyingine. Kwa kilichopo kama uko hivyo hivyo sasa hivi twende. Mimi niko tayari kabisa, kama na wewe uko tayari tunaweza tukaenda.
Basi mimi nisiwe muongeaji sana au nisiwe msemaji sana, tunaweza tukaondoka.
Twende.
Nikajiandae tu haraka haraka, mimi hivi tunapita naenda kujiandaa pale nyumbani, si ndio niliacha begi langu. Tunaondoka.
Kweli twende ndugu yangu, maana wanatia aibu hao vijana.
Mambo mengine mwe mnakaa na wanaukoo mnawaelekeza.
Na mimi pale ndo nishakuwa msemaji.
Ha? Msemaje? Are you serious?
Ndio hivyo, sasa kinachokushangaza nini?
Haya matatizo wewe ndio umesababisha mwenyewe. Siku nimekwambia tutumie salama.
Sana cha laumu nini labda? Wewe usisema unanipenda mama, unanipenda mimi tu.
Sasa bwana, wewe ni mwanafunzi wana.
Usiseme mwanafunzi bwana, wakati unajiita mimi ulikuwa unajua kama mwanafunzi.
Miaka 30. Ile swala mimi sijafi kabisa. Sijafi kabisa. Yaani siku moja, siku moja. Yaani leo hii hapa mwanaambia kwamba wewe una mimba yangu. Mwana ujauzito naomba umpelekee. Yaani umpelekee kabisa, umpelekee. Mimi hilo swala sijafi kabisa. Naomba umpelekee mwana ujauzito wake. Umpelekee kabisa. Tena mpelekee.
Kwa hiyo umeamua kukaa nao sio? Imekaa kabisa. Basi sawa. Kwa mara ya kwanza ulikuwa unaona raha sana, furaha sana. Mwisho wa siku umepata mtani zako umerudishiwa, unakaa poa. Kwa siku utanitafuta.
Mmefanya mambo gani? Mambo mliyofanya sio kabisa kwenye jamii. Tutaielezeje jamii kwanza? Wakati natembea mimi kichuchu nitasemeje sasa kwenye jamii? Bera, umefanya mambo gani? Unamtia ujauzito mdogo wako. Mambo ya kipuzi kabisa haya. Mambo ya kishenzi.
Angalia sasa, Uislamu wako sasa hivi uko wapi? Umeshakuwa msela, unajichora chora tu ovyo ovyo, wakati wewe kabisa toka enzi za mababu tumezaliwa kwenye mifupa ya dini, tumelelewa kwenye mifupa ya dini. Leo hii unajichora chora, una barabara tu misuruali ya ajabu. Uislamu unaweka wapi? Mdogo wako unamtia mimba. Miga, mambo gani umefanya mdogo wangu? Unasoma pumbavu na wewe nyamaza. Hebu shika hapo mtoto. Miga, wewe bado unasoma. Tunakutegemea walau kwenye ukoo wetu uje utubebe. Umepigwa mimba tena na ndugu yako kaka yako. Hivi ninyi tufanyeje sasa?
Ah, bwana Kichuchu, mimi tayari nimeshakufikisha na haya mnayozungumza naona ni masuala ya kifamilia. Kwa mimi naombeni niwaache, nahisi hakuna kitu kitakachoharibika.
Sawa sawa. Lakini wametia aibu, wametia aibu kana kwamba yani haielezekeki kwenye jamii.
Ah, mimi bana nisiwe muongeaji sana. Kichuchu, nahisi utakuja nyumbani utanikuta.
Aya, mimi nitakukuta, acha nimalize kwanza haya maswala haya.
Magwala, mimi bana ngojeni niwaache.
Na mimi bwana Shimadege. Haina shida ndugu yangu, karibu sana.
Tuko pamoja.
Haina shida.
Mpo na chenjeu. Ah, oyo. Mida mwamba.
Mmetia aibu, mmetia aibu tena kubwa. Unaona na wewe? Mpaka sasa hivi hapo unaitwa chenjeu. Kwa sababu ya upumbavu uliofanya, wewe ni chenjeu kweli? Mia mia. Bera. Kwa uliona ukitumia jini ulilopewa na baba halikutoshi, ukaona uchukue la marehemu babu Kilanga ili uje ufanye maajabu kwa wadogo zako. Unafanya mambo gani Bera? Kilanga. Kilanga umefanya mambo gani sasa? Hapa lazima sheria ifuate mkondo wake. Sitaangalia we mdogo wangu au vipi, umemtia mimba mdogo wako au nani. Lazima mambo gani? Mambo gani?
Lakini mimi kosa langu liko wapi?
Hii kaka kimya pasi kuongea chochote. Shemeji. Hata kujishtusha, unajishtusha nini? Ulifanya mambo gani kwa dadangu ukamtia ujauzito halafu kakimbia?
Na huyu ndo kaleteleza.
Kimya kimya. Unaongea nini sasa? Ujauzito nimelea mimi kwa gharama zangu, mpaka huyu mtoto anazidi kwa gharama zangu. Yeye yuko Tabora. Alikwambia Tabora kwamba kilimo cha tumbaku kinaweza kukutoa katika maisha yako nani? Tumbaku. Unakimbia kabisa.
Lakini kaka, mimi ningewezaje kuishi bila mwanaume?
We. Ungekuja na nasi. Pumbavu. Bwana shemeji, maswala uliyoyafanya ni aibu na wewe pia. Mwangalie huyu mwanamke. Ukamtelekeza, umemtia mimba. Ukakimbia zako Tabora kulima tumbaku. Umerudi, mtoto tayari kashatotolewa. Hivi unafikiria nikikwambia unirudishe tu walau tuchenchi twangu kutoka kwenye mimba pale, unajua tumesuta kiasi gani kwenda kliniki? Huelewi. Wewe sasa hivi mtoto kazaliwa, umejirudisha juji bebi mwanangu. Tumehudumia wengine, wewe ujiite tu baba, baba. Mambo ya kipumbavu, mnafanya mambo ya kipumbavu. Hebu iangalieni jamii mnapokuwa mnafanya, mnaiangalia jamii kwamba hiki kitu tunachokifanya hata kwenye jamii kinakubalika. Sio mnafanya fanya tu mambo bila kutumia uelewa, tumieni akili. Sasa ni hivi, nisikilize shemeji. Hivi kwanza iwe kabila gani? Ulimuokota wapi huyu? Sasa nakupa onyo. Baina ya swali hili lililotokea baina yako na mke wako, likije kujirudia, shemeji, nitakachokufanya wewe utasema Kichuchu sio mtu wa dunia hii, ametoka sari nyingine.
Bwana Washe, yote uliyozungumza mimi nimeyasikia. Na siku zote wanasema binadamu hatujakamilika. Aliyekamilika ni huyu, ni Mwenyezi Mungu pekee. Sasa kwa haya niliyoyafanya nilikosea sana. Alafu 9-10 unatambua sisi wanaume majukumu yanapokuwa yametuzidi ama familia inapokuwa imetuelemea, huwa tunajisahau na kuzikimbia familia zetu. Mimi sikuikimbia familia, bali nilikuwa nimeenda kwenye utafutaji tu, na bahati nzuri nimerudi, sijaja vibaki vile, nimekuja vizuri kidogo, lakini na nilikuwa naomba bwana shemeji unisamehe pia na mke wangu pale anisamehe kwa hiki nilichokuwa nimekitenda.
Umemsikia mmeo akizungumza? Na je, umemsamehe?
Ndiyo, nimemsamehe. Sababu hata hivyo aliniacha, lakini mimi nilikuwa bado nampenda tu.
Bwana shemeji, mimi sina neno kama umesamehewa na mke wako. Mirga, una uhakika hiyo mimba Wewe ujauzito ni wa Bela, wa Kilanga?
Ndio kwake.
Kilanga, una uhakika ujauzito alionao dada yako ni wa kwako? Naongea na wewe. Una uhakika ujauzito alionao dada yako ni wa kwako? Ndiyo kaka. Yaani kilo safi. Ah! Watoto nyinyi laana kabisa, hii ni laana. Wewe lazima sheria ifuate mkondo wake. Maana huyu bado anasoma. Japokuwa ni mdogo wako ila anasoma. Hatuwezi tukakuacha hivi hivi. Lazima ukapate fundisho kwanza kule ukavae jezi.
Lakini kaka, kumbuka sisi ndio tumemjua sasa hivi ni kaka yetu. Alafu tena umpeleke gerezani.
Hata kama kienda gerezani ni kaka yenu tu, bado ni mdogo wangu.
Na msamehe tu kaka, usimpeleke gerezani.
Tukimsamehe taasisi ya elimu tutaijibu nini? Wakati huyu hii ni wiki ya mwisho kukaa hapa nyumbani aende shule. Akienda na mimba akapimwa ujauzito anao ndani tayari. Ndugu yangu wewe sasa lazima uende. Na wewe umependa mimba? Kwa hiyo suala la elimu usijui umesitisha kuhusu kusoma. Unawaza nini? Hauna majibu. Na ole wako uje unidanganye mimba imetoka. Sijui imeporomoka kwa namna moja au nyingine, umekunywa vidonge. Sihitaji hilo swala. Nataka nimlee huyo mjomba wangu. Sijui mtoto wangu, sijui mjomba wangu. Hivyo hivyo.
Mimba tu mimi nikaitoe maana ni ya kakaangu.
Utoe mimba. Unajua hii ni dhambi gani? Kwanza ni kosa, tena la pili na wewe ni muuaji. Unataka kuua kiumbe kilichoko tumboni wakati ulikuwa unapenda. Pumbavu zenu. Hebu sambaini hapa. Tokeni. Shanikosea sana nyinyi. Mambo ya ajabu ajabu weka hapo. Subiria na wewe hapa nimpigie kamanda. Fanya mambo ya ajabu ajabu, mimba mimba mpaka na mdogo wako. Ulikosa wasimbe wasimbe huko watu wameachika. Ukaoa, mke mwema anatoka kwa Bwana, si ungechukua mtu aliyeachika huko kuliko kuchukua. Mbona sijui hapatikani. Nyanyuka nyanyuka nikakusalimishe fasta kabla hujashikwa. Nyanyuka basi. Bwana Goshe. Wewe najua umelima tumbaku kule, beba huyu. Twende naye.
We Faima. Faima.
Weka mtoto hapo chini, unabeba beba tu mtoto. Wakosaji na wewe nitakuunganisha, umetorekeza mimba. Twende. Beba beba tu, pumbavu gani huo?
Tarejea mama, tarejea mama.
Kameramani, inafunguka sini huyu yuko kwenye harakati ya vyombo, huyu mzee atatoka ndani.
Oya. Ah, ke sawa, haina noma. Chukua behind.
Kusudi na wao waone vizuri.
Jamani, tuhamie pale.